Kwenye maisha unaambiwa usiseme ukamala, kwa maana ya usiseme ukamaliza. Ni msemo wa Kiswahili huo. Sasa naohusianisha na alichowahi kukisema kiungo Khalid Aucho ambaye kwa hivi sasa yupo Singida Black Stars. Kipindi akiwa Young Africans aliwahi kunukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema kwamba baada ya kuwa ametoka Young Africans hawezi tena kwenda kucheza timu nyingine yoyote nchini Tanzania. Badala yake yeye ataenda nje ya Tanzania kwa ajili ya kuendeleza career yake. Sasa hivi sasa Khalid Aucho bwana ameonekana Singida Black Stars na akawa ameuliza tena hilo swali kwamba bwana, uliwahi kusema hivi inakuwaje bwana? Khalid Aucho ametoa jibu lake kwa nini ametoka Young Africans na ametimkia Singida Black Stars. Kabla sija kujuza alichokisema Khalid Aucho, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe na mambo yatakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hiyo itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumezipata. Niite Swax ID ndio ambaye ananguruma nyuma ya kipaza kwa hivi sasa. Khalid Aucho ameweka wazi kwamba kilichompeleka Singida Black Stars ni mara baada ya kuona kwamba kocha Miguel Gamondi amekubali kuifundisha Singida Black Stars, na yeye Gamondi alishawahi kumfundisha mpira wa miguu kipindi akiwa anacheza Young Africans, na Miguel Gamondi ni mmoja kati ya makocha ambao wanapenda ushindani kwenye soka, na yeye kama Khalid Aucho anapenda ushindani vile vile kwenye soka. Kwa hiyo ameona kwamba kufundishwa na Miguel Gamondi kwake itakuwa ni fahari kubwa tena kwa mara nyingine nchini Tanzania. Ndio maana ameona bora aende kujiunga na Singida Black Stars. Lakini vile vile Singida inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo anaona kwamba bado yupo kwenye club bora ambayo itaendelea kumfanya naye pia kuwa bora kile inapoitwa leo. Na nikwambie tu kwamba Miguel Gamondi ni moja kati ya makocha ambao walileta mapinduzi makubwa sana ndani ya Young Africans kutokana na aina yake ya ufundishaji, na ndio kocha ambaye pia alifanikiwa kufika na Young Africans kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo ilikuwa hajawahi kufikiwa kwa muda mrefu sana na Young Africans. Sasa ni kipi ambacho Khalid Aucho atakifanya akiwa na Singida Black Stars? Hilo ni suala la kusubiria ligi kuu ipate kuanza, lakini vile vile michuano ya kombe la shirikisho ipate kuanza, kwa sababu Singida, Azam wao wanakwenda kucheza michuano ya kombe la shirikisho, huku Simba, Yanga wao wakwenda zilikuwa zinakwenda kucheza michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yote kwa yote ni swala la wakati, tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea. Wewe una maoni gani? Unatamani kuona Khalid Aucho akikabiliana na nani pale Young Africans? Niambie na mambo yatakwenda vizuri zaidi.